Hivi karibuni aliyekuwa mke wa Ben Pol Mkenya Anerlisa ameonyesha kufedheheshwa vikali na rafiki yake mmoja kati ya marafiki zake ambaye anaitwa Foina. Sasa Foina ameonekana katika video na picha akiwa na boyfriend wa marehemu Tecra Muigai ambaye ni dada yake na Anerlisa aitwaye Omari Lali. Hiyo imemkasirisha sana Anerlisa kwa sababu kwake Omari anamchukulia kama ndio aliyehusika katika kifo cha Tecra. Sasa kupitia Insta story akawa ameandika "And that's it for our friendship", kwa maana ya kwamba na huo ndio mwisho wa urafiki wetu. Akapiga XX pamoja na ile alama ya onyo kwamba hiyo hairuhusiwi sehemu kama hii. Kwa hiyo urafiki umekufa kutokana na rafiki yake kuwa karibu na Omari ambaye kwake Anerlisa ni mtu mbaya kabisa, ambaye anaamini kwamba alihusika katika kifo cha Tecra na of course hata mahakamani yeye ndio number one suspect. Kuonesha kwamba bado ana machungu sana na kifo cha Tecra, kupitia Insta story ameandika hivi: "By the way, kamwe sitosahau kifo cha dada yangu sababu nina uhakika kabisa kuwa hakuanguka kwenye ngazi." Kufafanua kidogo hapa ni kwamba taarifa zilidaiwa kwamba kifo cha Tecra kilitokana na kuteleza na kuanguka kwenye ngazi. Sasa baada ya kuanguka ndo akawa amepoteza maisha. Ameendelea, kitu kimoja ambacho watu hawakifahamu ni kuwa alivunjika mfupa mgumu katika mwili wa binadamu. Mfupa huo unaweza kuvunjika kwa vitu viwili tu: moja, ajali mbaya ya gari; mbili, mtu anapotumia kitu kwenye mwili wako. Dada yangu hakuwa amelewa, na hata kama alikuwa amelewa alikuwa anajua kinachoendelea. Hakufikia point ambayo alikuwa hajitambui. Kwa hiyo kwenda kwenye point, dada yangu aliuawa kikatili, period. Halafu akaja kuongeza tena kwenye post nyingine akisema, mwongozaji yeyote wa filamu mwenye jina hili, Msichana Msamaria Mwema versus Muuaji, anitafute, nitaiongoza bure kwa ajili yako. Kwa hiyo of course nadhani hiyo ni kusisitiza tu uchungu alionao, lakini sidhani kama kweli ana dhamira ya kuja na filamu kwa ajili ya title ya hii ambayo amesema kwamba An Innocent Girl versus a Murderer. Sasa ndio hivyo, Anerlisa amefunguka na kwa kweli ameshare vile vile picha mbalimbali kuonesha jinsi ambavyo ana miss dada yake na machungu makubwa alionayo kwa kila ambacho anaamini kwamba dada yake aliuawa kikatili.